Karibu niweze kuwapasha yale yote ambayo yanazidi kutendeka. Ombi langu, ikiwa unanitazama kwa mara ya kwanza, tafadhali piga subscription, sambaza kanda hizi kuelekea kwa vikundi vingi. Habari za hivi punde, mpenzi mtazamaji, zinaeleza kwamba watu wengi waliuliwa Tanzania kipindi cha kura kuanzia tarehe 29 Oktoba mpaka tarehe 3 Novemba, Samia alipoapishwa. Na unyama huu tunaelezwa kwamba ulitekelezwa kile kipindi ambacho waliweza kuzima mtandao Tanzania. Ile idadi ambayo tunaambiwa ya wafu iliyotokea Tanzania sio halali. Ile namba, ile idadi ya wafu yenye tunaambiwa eti kwamba ilitendeka Tanzania sio halali. Media za rubaa za kimataifa, vyombo vya habari vya rubaa za kimataifa sasa wameanza kufichua ushahidi mpya ukionyesha kwamba watu wengi waliuliwa Tanzania. Ushahidi huo ni kutoka kwa mochari zote Tanzania, mahala ambapo inaonyesha ama ushahidi huo unaonyesha kwamba watu wengi waliuliwa bila huruma, kisha wakaweza kupelekwa kwa mochari, alafu baadaye wengi wakazikwa kwenye kaburi la pamoja. Jinsi ambavyo mambo haya yameweza kutendeka, inaonekana kwamba yalikuwa yamepangwa kitambo sana. Juzi nilisikia Marekani ikisema kwamba Rais Samia alipanga kitambo sana kuiba uchaguzi, na haya maafa inaonekana kwamba yalipangwa kitambo sana kabla ya hata uchaguzi haujafika. Ninaelezwa kwamba Samia hana pa kutorokea, hana kabisa pa kutorokea. Nafasi ikitokea mahala ambapo rais wa Tanzania anahitajika, huwa anamtuma makamu wa rais wa Tanzania. Haendi yeye, anaogopa kukamatwa. Kwa nini? Kutokana na yale maafa ambayo yaliweza kutendeka Tanzania. Anaogopa, hawezi akatoka nje ya Tanzania. Kwa hivyo ninaelezwa kwamba kutokana na yale ambayo yameweza kutendeka, zile kanda ambazo zimeanza kutolewa kwenye mochari, wakati wowote Samia anaweza akakamatwa. Ukweli nakuambia, wakati wowote Samia anaweza akakamatwa.
I want to tell you that many people had been killed in Tanzania, and not even the number we are being told, because the international media are now revealing other sources from mortuaries across Tanzania that suggest many people were killed mercilessly and they were dumped in mortuaries and they were buried in mass grave sites. Seems like this was premeditated and Samia Suluhu has got nowhere to run. There is a big problem that is just about to come up in Tanzania. Pray for Tanzania.
Na katika kanda hii ninaomba niweze kukuelezea kwa kina, kinagaubaga, ni kitu gani ambacho kinaweza kikasababisha mpaka Samia aweze kukamatwa, kwa sababu naelezwa kwamba ameogopa, serikali yake imeogopa kwamba ICC hata Marekani huenda wakamchukulia hatua, na unaona hawezi akatoka Tanzania, huwa anamtuma makamu wa rais ambaye ni Emmanuel Nchimbi kumwakilisha. Kama jana Nchimbi alikuwa Kongo kuwakilisha nani? Samia. Samia hataki kuondoka kwa sababu anaogopa kwamba huenda akaweza kukamatwa. Lakini mpenzi mtazamaji, ni kitu gani hichi ambacho kinaweza kikasababisha mpaka rais ambaye yuko mamlakani kama Samia Suluhu kuweza kukamatwa? Tafadhali sambaza kanda hii kuelekea kwa vikundi vingi.
Ukifanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo. Sababu nambari moja ambayo inaweza ikafanya Samia aweze kukamatwa ni iwapo mahakama ya rubaa za kimataifa ya mashtaka ya jinai, International Criminal Court ICC, itatoa hati ya kukamatwa kwa Samia. Iwapo ICC itatoa hati ya kukamatwa kwa Samia au ukipenda kwa lugha ya Kimombo arrest warrant, Samia anaweza kukamatwa. Kwa nini? Mahakama hiyo ya kitaifa ina mamlaka ya kutafuta ushahidi, kufungua uchunguzi na vile vile kutoa hati ya kukamatwa dhidi ya mtu yeyote pamoja na rais aliye mamlakani. Sasa ICC wakianza uchunguzi wapate ushahidi kama huu ambao naona unasambaa online, watu wamejazanwa kwenye mochari ya Tanzania, ICC inaweza ikatoa arrest warrant waweze kumkamata Samia mara moja kutokana na ukiukaji wa haki za kibinadamu. Kuna wale ambao wanapingana na mimi, oh, ICC iwezi ikatoa arrest warrant, yani hati ya kukamatwa kwa Samia kwa rais ambaye yuko mamlakani. Wacha nikwambie mpenzi mtazamaji, mnakumbuka kipindi kimoja kiongozi kama vile Omar al-Bashir aliyekuwa kiongozi wa Sudan, kipindi kimoja aliwahi tafutwa na mahakama ya ICC akiwa bado ni rais. Kwa hivyo iwapo ICC itatoa kibali cha kukamatwa kwa Samia, anaweza kakamatwa kutokana na haya maafa ya wananchi wengi sana. Vile vile Samia anaweza akakamatwa iwapo Umoja wa Mataifa ya Ukanda wa Kusini mwa Afrika au ukipenda Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC pamoja na Umoja wa Mataifa ya Afrika African Union pamoja na mataifa ya Umoja wa Mataifa ama ukipenda United Nation wakikataa uhalali wa uchaguzi, na kisha ikiwa taasisi za kimataifa zitabatilisha uchaguzi huo au kutangaza kuwa serikali haina uhalali, ulinzi wa kidemokrasia au kipenda immunity unadhoofika sana, na hii inaweza kurahisisha kesi kufunguliwa, vile vile hatua ya kuchukuliwa ama hatua kuchukuliwa kimataifa inaweza ikatolewa. Mnaona African Union iliweza kusema kwamba yale matokeo ama uchaguzi wa Tanzania haukukuwa wa haki na huru. Jumuiya ya Mataifa ya Afrika Kusini SADC waliweza kusema kwamba yale matokeo hayakukuwa ya halali. Vile vile United Nation waliweza kusema kwamba uchaguzi haukukuwa wa halali, hivyo basi uchunguzi uweza kufanywa haraka. Endapo wataendelea kushikilia kwamba Samia sio rais halali, ile immunity ya kidemokrasia inaweza ikaondolewa. Unajua rais yeyote mwenye yuko mamlakani analindwa kidemokrasia. Endapo watasema kwamba hakushinda uchaguzi, matokeo ambayo yaliweza kumpeleka mamlakani yalikuwa ya kugushi, ule ulinzi wa kidemokrasia unaweza ukaondolewa, na hivyo basi Samia anaweza akakamatwa. Namba tatu, endapo ushahidi wa uhalifu wa kibinadamu, crimes against humanity, unaweza ukatolewa, Samia anaweza akakamatwa. Na ushahidi wa uhalifu wa kibinadamu ni kama vile mauaji ya raia ya kimbari, utekaji nyara, vurugu zilizopangwa na serikali, matumizi ya nguvu kupita kiasi dhidi ya wananchi. Hizi zinaangukia chini ya mamlaka ya ICC na anaweza katiwa mbaroni. Angalia, kuna ushahidi tosha wa mauaji Tanzania ya halaiki. Kuna ushahidi tosha wa utekaji nyara Tanzania. Kuna ushahidi tosha Vurugu zilianzishwa na serikali ya Tanzania. Kwa hivyo Samia anaweza akatiwa mbaroni. Samia anaweza akakamatwa mbaroni iwapo nchi wanachama wa ICC zinatakiwa kumkamata mtu mwenye hati. Iwapo ICC itatoa kibali cha kukamatwa kwake Samia Suluhu wakimpata na makosa, huenda Samia akakamatwa. Na ndio maana unaona kwenye mikutano mbalimbali ambayo Tanzania inaalikwa, Samia huwa aendi, anamtuma makamu wake wa rais Emmanuel Nchimbi. Kwa sababu gani? Anaogopa kukamatwa. Wazo lako ni lipi? Watu ni wengi ambao waliweza kuuawa Tanzania, hata ninashuku hiyo idadi ambayo iliweza kutolewa kwamba watu 10,000 waliweza kuuawa, huenda ikawa idadi ndogo sana. Huenda ikawa idadi ndogo na huenda wakapita hapo. Kila ambacho naomba ni ukweli uweze kujulikana, Watanzania waliopoteza wapendwa wao waweze kupata haki. Jina langu ni Bwana Ezra